Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu katika imani na wale msio katika imani yetu, vipi hali zenu? Ndugu zangu, siku ya leo nataka nikufundisheni somo ambalo unaweza kujitatulia tatizo hili ukiwa wewe mwenyewe nyumbani bila kumfata mtabibu wa tiba za kisuna ima mtabibu wa tiba za kishirikina. Unaweza ukajitatulia wewe mwenyewe tatizo hili nyumbani. Yawezekana anaumwa mama, anaumwa baba, anaumwa kaka, mjomba, shangazi, ndugu, rafiki, ima jamaa. Unaweza mwenyewe ukamtibu ikiwa utafuata maelekezo haya. Ndugu zangu, kuna maradhi mengine huwa sio ya kawaida. Kuna maradhi mengine unaweza ukaona mna mgonjwa anaumwa, mmempeleka hospitali. Baada ya kupeleka hospitali, vipimo vikafanywa, akaonekana hana maradhi makubwa kihivyo, basi akapatiwa dawa. Lakini ajabu, kila akipatiwa zile dawa mgonjwa haponi, ndio anazidi kuumwa. Mwisho wa siku mnaamua kumpeleka hospitalini, hospitalini ugonjwa hauonekani wa maana, anapewa dawa lakini mgonjwa anazidi kudhoofika na siku zinakwenda. Matokeo yake mnachoka sasa kuhangaika hospitali, na wakati mwingine wauguzi wanakuambieni jamani, haya maradhi sio ya kawaida, hebu angalieni kwa njia nyingine. Basi jambo la kufanya ndugu zanguni, msimshirikishe Mwenyezi Mungu kwenda katika tiba ambazo hazifai. Nikisema tiba ambazo hazifai ni zile tiba mnahangaika, mara mwende makaburini, mara mkapige maramli, mara mkafanye nini, sijui leteni kondoo, leteni mbuzi, leteni kuku mwekundu, sijui hayo. Tiba hizo zinamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kumbe sasa Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani na akasema ndani yake ameweka shifaa kwa ajili ya wanadamu wote, sio Waislamu peke yao, wanadamu wote. Ikiwa watafuata, hata kama si Muislamu akifuata utaratibu huu, ndugu zangu, atapona maradhi hayo bila kujalisha kaugua kwa miaka mingapi. Nini cha kufanya? Jambo la kufanya ni kurudi kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia sura inayoitwa Ikhlas. Sura hiyo tafuta zafarani yako, mashallah, au ukishatafuta zafarani yako basi andika sura hiyo. Ukishaandika sura hiyo, na ni jambo litakuwa lenye kupendeza pia ikiwa utachanganya zafarani yako pamoja na miski. Kwa hiyo andika sura hiyo. Ukishaandika sura hiyo mara moja tu kwenye karatasi yako nyeupe. Ukishaandika sura hiyo, basi chini yake pale andika Bismillahi Rahmani Rahim mara 7. Baada ya kuandika mara 7, uweka kwenye maji yako. Weka kwenye maji yako ujazo unaweza kuweka kwenye lita 1.5 biidhni Rahmani. Baada ya hapo, mgonjwa atatumia kunywa maji hayo kwa muda wa wiki nzima, asubuhi, mchana na jioni, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi hayo ya ajabu atapona kabisa kabisa kabisa, na kuhakikishia tiba hii ni mujarab sana. Tiba hii inatumika kwenye yale magonjwa kwa yule mgonjwa ambaye watu walikwisha mkatia tamaa, na Allah huleta shifa yake, mgonjwa akapona. Ndugu zangu, kwenye haya maisha sio kila tunakaa nao, tunacheka nao, tunakula nao ukazani ni watu wazuri. Wengine mchana tutacheka nao, lakini usiku wanakuwa katika ulimwengu ule ambao si wa kawaida, ulimwengu wa kishetani. Kwa hiyo muda wote anaweza kukufanyia lolote, anaweza kukutegea kitu njiani, anaweza kukutegea kitu kwenye chakula ima kinywaji, lakini pia anaweza akakutupia kitu mwilini kupitia njia za miujiza. Kwa hiyo lengo na nini? Akutese tu, aone unasumbuka, maisha yako yanaharibika, kila kitu chako kinakwenda ovyo. Kama una familia, familia iharibike. Basi yeye akiona hali ile anafurahi tu ndani ya nafsi yake, hakuna analopata zaidi tu ya kujifurahisha kwenye nafsi yake kuwa nimemkomesha. Sasa kama umekomeshwa, wewe ni mmoja wa wale wamekomeshwa, ima baba yako mzazi, rafiki, jamaa, unaona kabisa kaisha pigika, kataabika, na watu washamkatia tamaa, wameamua tu kumweka ndani augulie.
Basi usisumbuke, tiba ni ndogo tu hii hapa. Fanya utaratibu huu kwa mgonjwa, biidhni rahmani, mgonjwa huyo atapona. Mgonjwa huyo atapona kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa tu ndugu zangu, na kusisitiza, tiba ya maradhi yote unayoyajua wewe na usiyoyajua wewe ni Qur'ani. Qur'ani ndio tiba ya maradhi yote duniani, isipokuwa tu wewe labda utakuwa hujui namna ya kuitumia Qur'ani ili kumtibu mgonjwa huyo. Lakini bila kusahau ndugu zangu, kwa wale ambao wana wagonjwa lakini hawana uwezo wa kuwatibia, hali zao ni dhaifu, ni duni, hawana hata huo uwezo wa kumiliki mlo wao, basi msiteseke ndugu zangu. Kama una tatizo hilo, uko karibu na maeneo niliyopo, unaweza ukanitafuta kupitia namba zangu hizo hapo, biidhni rahmani, nitakusaidia kadri ya uwezo nilionao, na hii nitajitolea fi sabilillahi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yote kwa yote, mwisho wa siku sote tupate fadhila, mimi nipate fadhila na wewe ambaye unatabika na maradhi yako upate fadhila kwa kutibiwa na tiba ya Mwenyezi Mungu. Maana ukitibiwa kupitia Qur'ani umetibiwa na mkono wa Mwenyezi Mungu, na anayepita kwenye mkono wa Mwenyezi Mungu ni nani ambaye anaweza kubaki na maradhi? Ndugu zangu, hakuna. Kwa machache hayo, ni mimi ndugu yako Maalim Kitabu. Basi nikutakie muda mwema, tukutane kwenye somo lingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.